Nimekula hapo kwa madha machapo nini nini, sasa nataka kwenda home. Nikamwambia mama kuja.
Mm.
Patia madha key. Nikamwambia mama shika hii key.
Mm.
Hii key ni hii. Tukaenda nje na madha, nikamwambia hii key ni ya hii gari.
Mm.
Na hii gari nimepatia Jones.
Mm.
Hapo ndio nilimpatia dinga yake ya kwanza.
Iko Nini episode 235, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, alafu leo tuko na the first guest in the new studio. Yeah, na mse wenyewe anaitwa Lamaz, pia anaitwa Scorpion, anaitwa Styloka. Hizo unaona ma AKA mob kama Method Man jo.
Iko nini?
Iko Nene, sindio?
Iko nini?
Alafu of course kuna wase wamekuwa in the Kenyan rap scene for some time, wanakujua through work na bro wako, sindio? So unacheki jo, buda alikuwa na jeans zingine jo, you don't even need to be told who.
It's very strong.
Lakini kama unyiti rada, ye pia ni bro wakali. Like back in the days I think vile like Kali akikame up nilikuwa naonaga sana pamoja. Like mko mna do even a lot of projects together. Like to me one of the best songs I've ever heard, of course, ni Miss Yogopi. That was some hard shit.
Yeah.
Yeah, this was like 4 years ago, eh?
I think so, kitu kaa hiyo.
Yeah. So umekuaje?
Number one. Scorpion number one. Mi ndio mi yani niko tu poa yani.
Yeah.
25 hours a day niko poa. Sinanga maneno.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Yeah.
So nini, kuna time nilikuwa nakuona like ulikuwa very active in the rap scene, alafu ukatoka kidogo hivi nikaona sasa umeingia mandai full time.
Yeah.
So imekuwaje hiyo switch? Ilikuwa nini ile bring about your switch?
So basically it wasn't even a switch as per se, yeah.
Mm.
Mi nimekuwa msee wa madinga kuanzia nikuwe mtoi.
Yeah.
So even before I, okay, hata kama nilianza mziki kitambo, but I've always been a car guy, yeah.
Mm. Yeah.
So hiyo time ulikuwa umeniona active sana, ilikuwa ni I was still doing my car thing, but hiyo time nilikuwa nimechorwa job.
Oh, okay. Mm.
So ndio when I went independent, tena ukaona nimedisappear kwa mziki.
Mm. Yeah.
Yeah. Ndio hivyo sasa.
Mm. 9 to 5 ilikuwa?
Kuuza dinga bro.
Oh, kuza tu mandai.
Kuuza dinga yani.
Mm.
Lakini it was in someone's showroom, you get.
Mm.
Huyo msee ni kabudangu yani, is the guy who has actually raised me, yeah?
Mm. Mm.
Nikiwa msee mbigi hivi na mpaka pale nimefika hadi I was working for him up until saa time yenye akaniambia sasa you can, unaweza set mwenyewe yani.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Yeah.
So ilikuwa like a mentor.
Exactly, yeah.
Yeah. But mulimitaje just in ile umeapply job ka?
Zi. Nikiwanga kunitwaje hiyo place? I used to work in another company for transcribing. You turn voice to text, nini nini.
Yeah, okay. Mm.
Back in the days.
Mm.
Alafu na bado hiyo time nilikuwa kabroka pia. Nilikuwa na broke hapo matenje.
Yeah. Mm.
Nilikuwa na broke yani kitu yote ilikuwa inaweza brokika OG ndo huyo yani nilianza kitambo.
Mm, mm.
So hiyo time mingia huko hivyo kuset hizo ma transcribing, kukakuwa kuna anaitwa nani supervisor anauza dinga yake KXK, kengine kafungua macho hivi
Mm, mm. Mm, mm. Mm.
ya 150.
Mm.
Sasa mshahara yetu ilikuwanga 25,000.
Mm.
Mimi nikasema hii dinga mimi sitaki kujua yani. Hii 150 hata kama sijaishika, hii dinga lazima nitabuy yani, una get?
Mm, mm. Yeah.
So nikaanza hustle tu niko job lakini kidogo nimekimbia tao, nimebroke hivi ka BlackBerry.
Mm.
Nilikuwa na profile nyingine inaitwa That BlackBerry Guy Facebook. Juu pia nilikuwa tu yani tenje nilikuwa na broke ilikuwa tu ni BlackBerry.
Yeah, okay.
Unajua ujaluo ni ujaluo tu yani by
Yeah.
Yeah.
default yani.
Yeah.
So basically I was just selling these used phones, Blackberries and a couple of laptops. Nini ile mboka imekam ndio tuna set.
Mm, mm.
Sasa siku moja huyu mjamaa nikabonga naye akaniambia hii gari ukifikisha 100 hiyo 50 tunaweza lipana pole pole.
Mm. Oh, okay. Yeah.
Mimi huyo manze tao broke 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 broke.
Mm.
Mapiga mboka 2 hours umeingia job hii side ingine 8 hours. Yaani hakuna time ya kurest.
Yeah.
Nishapiga, nimeuza laptop ya kwanza, nimeuza nini.
Sistangu alikuwa ametokanga na phone ingine Coast ya Nokia, ilikuwa na hard disk ya 20 GB, hata sijaona phone kaa hiyo tena. Akanipea tao ngiri mbao, nikafikisha ngiri so. Sile narudi job hivi, majamaa wanapewa morning letter juu ya kuingia late. Pia mi nimechelewa.
Yeah.
Kakuta mjamaa, "So why are you late?" Nikamwambia, "Nilikuwa shughuli hapo." Now the supervisor is the guy who's selling the car, you get?
Yeah.
"Why are you late?" Niambia, "Nilikuwa shughuli nini." "Ingia hapa, you have to sign this warning letter." Nikamwambia, "Brother, sikiza hapo, hapa mambo ni mbili, either na sign warning letter ama na sign sale agreement. Mi nikamna so yako ndio nilikuwa nimeenda kutafuta." Supervisor pale, "Oi, oi, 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 sasa tumekaa chini. Sasa watu unajua pia ofe ni glasi. Sasa watu bora mtu watu wanaona tu una sign huko. Kampiga so yake, nikamwambia hiyo so ingine tuta hiyo choni sasa ni polepole, si tuko nayo job hapa. Kabaidinga hivi bro. Manze, one week later nilikuwa nishachujwa job.
Yeah. Oh.
Hata sikumaliza wiki 2 hiyo place. Ah, wapi jo.
Na hii finje mkamalizana ukiwa nje.
Tulimaliza ni huko nje. Kijana unajua ni hustler yani. Unajua kutafuta. Mimi utanitoa hapo nipeleke tao saa hii bila do. Wewe ujue jioni sitakosa stawa yangu yani. Lazima ujue kutafuta.
Yeah.
Yeah, so basically I think having been raised in the streets for the longest time and having to fend for myself, I know how to put one plus one together.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause hiyo time nikumbusha kuna story moja kali nilipatiaga, nilifind ikiwa ilikuwa sad but now funny in hindsight, 'cause ile level mmefika saizi.
Yeah.
But kali alikuwa nasema kuna siku mshaikosa dishi. I think we ndio ulienda ukanunua Piriton, mkakunywa Piriton ati ndio mlale. Yeah.
Acha tu story ya Jones ibaki za Jones bro. Mi niko na zangu yenye, lakini kama ilitupiga yani, ilitupiga, ilikuwa mbaya.
Yeah.
Ilikuwa mbaya. It was bad, but sometimes for let me speak for me, yeah.
Yeah.
Pale nimefika mtu anaweza ona ati na set sana. I deserve it.
Yeah.
Bro, kametupiga hapa nje. Na option ilikuwa ni mbili tu, either win or win. There was no option of failing or falling back.
Yeah.
So kujituma tu yani. So kama na set, wacha ni set. Kama Kibronjes ana set, wacha set. Jilisa ile hii kwa tunaumia pia. Tuliumia tuna tukakazana. Yeah, so we have stories to tell, but then again, you can only understand life by you looking at the past but not focusing there, bro.
Yeah. Yeah.
Yeah, tunasonga tunaset tukisonga sahi.
Yeah, ina make sense, ina make sense.
Yeah.
So indai ushaichukua, finje imebaki, umechujwa job, next thing, next hustle ilikuwa?
So basically there was a redundancy, yani watu walikuwa wanachujwa job juu the company was trying to downsize. Huyu jamaa ananunua gari mbele ya supervisor wengine, huyu ako sawa, ako na pesa, huyu ndio alikuwa number one kwa list yani.
Oh.
Yeah, nilitolewa tu simply because I was trying to outshine, not outshine as per se, but unajua yani mse wa floor amebaidinga yani before mabosi.
Yeah.
Ati sasa mabosi wanakusanyika pale GM kwa stage, alafu ule mse wa chini yao anapita anagonya ka KXK.
Yeah.
Ah bro, hiyo iko kama out vizuri yani. Hapo ndio ilibidi sasa tumeondokea. And I think that was the same time also my shore was getting my, alikuwa kizaa mtoi wangu wa first mdem.
Oh, okay.
So redundancy iliingia na the same time na mtoi.
Yeah.
Nakumbuka hata nikiwa kwa parking lot nilikuwa nimebeba ma diapers manini, na hiyo side ingine list ndio inachorwa yani ya watu kuchujwa job.
Yeah.
So ikakuwa ndo hivyo yani.
I think tushaibongaga juu hiyo, like coincidence, like for a lot of people, the time unapataga mtoi wa kwanza ndio noma zote zile zinza happen will happen.
Facts bro, facts
Yeah. Inakuwaga ni unajipata hapo uko na bili ya hosi, uko na nini.
ndo hiyo.
Yeah. So mtoi alizaliwa like how long after?
I was about 4 days, 5 days later, bro.
Yeah. Wako alikuwa that close, eh?
4 or 5 days later, bro. No cap.
Yeah.
Yeah. Sasa umetoka kuna kachwani kakupatia ule mjamaa, mtoi ndo hiyo ile side, lakini hivyo hivyo vile tu Sauti Sol alisemanga yani mtoi kila nerea anakuja na sahani yake.
Yes.
Na sahani yake.
Yeah.
One of the most important things as a man you could ever do is take responsibility and ownership of your own.
Yeah. Yeah.
Na most frustrations from us guys ni mostly wangani ma deadbeat fathers.
Mm.
Unakataje damu yako, una get?
Yeah.
So me, I took it the way I took it, and to be honest, broking tu pale bado umeuza katenje leo, unajua dinga hapo sometimes manzee watu wanataka kudropiwa pale na niko kwa store tu, waingia hapo nipe 300 yangu manzee, lakini kaliko kamlango mbili, but nayo nayo tu, una get?
Mm. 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 Mm.
So it is try having yani to ile kitu nilikuwa nayo available, hiyo ndo nilitumia, bro, kuset. You get?
Yeah.
I was comfortable with where I was and what I had at that particular moment, and also not having to deal with a lot of unnecessary peer pressure from people.
Yeah.
Yani you want to catch up with wasee, unajua unajaribu kufit in, so unajifinya.
Mm.
Kwanza ni kujikubali.
Yeah. Yeah.
Kwanza unajikubali, unajua iko hivi, this naweza setia tu up to this particular level, na hapo ndio iko.
Mm.
Create happiness with what is available at that particular time.
Mm.
When you're comfortable with that, it will give you even that opportunity of now having that free mind ya kufikiria what to do next. You get?
Mm. Mm.
Yeah, ukijipiga na hizo mapressure mob hivo, you can't even think of the next solution. But if you accept, now we move short steps, long vision, things happen.
Yeah. Mm.
So mi nilijikubali hiyo time na una set tu bado tu, utauza hii, utauza hiyo, unauza hiyo, unauza hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Life inaendelea yani.
Oh.
Yeah.
Na mtoi sa ule alienda kuzaliwa hosi gani?
Mtu alizaliwa St Mary's, bro.
Yeah.
St Mary's.
Hiyo bili ilikuwa kama ngapi?
I think I paid around 15,000.
Oh, okay.
It was alikuwa domob yani. Like I said, manzi, swara inatokeanga pia saa zile pia unajaribu kuruka mambo yako, bro.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Oh, okay. Saizi mtoi iko how old?
She's in form 1 actually, yeah?
Yeah, damn.
She's in form 1, bro.
Okay.
In Budesco, bro.
Yeah. Na hiyo fatherhood journey imekuwaje? Like, how has it been?
Like I told you, bro, yeah?
Mm. Mm.
We have stories we can tell.
Yeah.
Some of us hata yani life story yetu ikiwekwa kwa movie, hiyo ni number one direct uko Grammys ama Oscars yani.
Mm. Sasa podcast ni movie jo buda.
Mm.
Hizi ndo story tunatafuta jo.
Ndo hiyo sasa, bro. We have stories, sisi kuna mambo tunaweza ambia watu hapa nje, yeah?
Yeah.
And I think also being in a position to having gone through all these things is why my point of view and my perception towards life, friendship, trust and a couple of other things is very different.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, but we have dined with the devil literally in terms of swara after swara.
Mm. Mm. Yeah.
Unaget? Tumekuwa place yenye spotlight iko kwa kwetu.
Mm. Mm.
Kuna time yenye yani you feel like you've reached the dead end. You understand?
Mm. Mm.
And to a point where now you're doing things that have actually have never even been done in this world.
Yeah.
So having experienced all this, I'd say it also, to me, I feel like one of the most, and the core factors or one of the things that can actually make this easier for you is family.
Yeah.
Mm.
And when I talk about family, bro, mi naongea juu ya watoto wako.
Mm. Mm.
You understand?
Mm.
If it was not for my two beautiful, I have two girls, by the way.
Okay.
Yeah.
Mm.
Yeah.
So my focus is I feel like hii world pale tumefikia sahi, yani kama me, the only person I'd say I trust is my girls. Yani hao ndo tunaweza kaa nao chini sahi and I speak and I tell them, I feel like this, that, because hao ndo ile kitu nimepitia kwa life yangu, mi siwezi taka mtoi wangu apitie.
Mm. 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 Mm.
And I will do whatever possible to prevent them from going that direction.
Yeah.
Like I said, how interact with people, what is your core values as a human being, you understand?
Mm. Mm. Mm.
So watoi wangu ndo yani the pillar of who I am.
Yeah.
And again, if at any given time I'd have potezad focus or direction,
Mm.
sidhani hata kama, ama ningesema, let me put it this way,
Yeah. Yeah.
kama singe take ownership or responsibility for my kids, hata singekuwa pale niko.
Yeah. Mm. Mm.
Because being able to provide for them, take care of them, has given me some sort of discipline.
Mm. Mm.
Me, 2 years ago, 3 years ago, yani minimum expenditure yangu kwa club ilikuwa kama 30,000.
Mm.
Saa to hiyo ni kitu kidogo kwangu.
Yeah.
Bro, sahii hata nikubuyie JD utasumbuana.
Mm.
Unaweza sumbuana mbaya sana.
Mm.
Nimeona vitu mingi, yani to a point where I say if I'm investing, let me just invest kwa watoi wangu.
Mm.
And something usually happens. Most of my weekends these days, you hardly see me clubbing.
Mm.
Unajua, I'm out na settingi once in a while. Mi ndio king of set.
Mm. Mm.
But majority of my weekends utaniona na watoi wangu.
Mm. Yeah.
And not my kids only, even the neighbors' kids and my sister, my wife ya sister, wife yangu, yani watoi wake.
Mm. Yeah.
Kila weekend mi ukuwa nao. Naweza toka nao watoi, ningie super nitumie 20,000, 30,000, and I'm buying a bunch of useless things.
Mm. Yeah.
Mnataka chukua, what do you want today, take. What do you want today, take.
Mm.
I guarantee you that coming week lazima ndauza dinga.
Mm.
Those kids are like a pure soul, yeah?
Mm.
Na wase wengi, like I say, kama uko na watoi ama uko na mtoi uko nje umejaribu kuondokea, hapo ndio maswala zimekuanzia.
Mm. Mm.
These kids are pure souls, bro. And if you take responsibility and ownership as a parent or as a father, things will just start opening up for you in very big, big ways.
Mm. Mm.
Spend your money and your time wisely.
Mm.
Just, I mean, like, my kids come first than me.
Mm. Yeah, I know the feeling. I know the feeling.
Yeah.
Like,
So, fatherhood, kids, hapa, that's just blessing upon blessing upon blessing.
mm. Mm.
That one ni mtu aniulize.
Mm.
Ama tu inaweza ifanya practically. This weekend nichukue watoi niende nao 20K, 30K. And then you see that next week if I won't sell a car.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. But sasa lazima ni kurewind back to basi mtoi akizaliwa, eh? Your firstborn.
Yeah.
So by this time, where are you staying?
I was in Komarock.
Yeah.
Ilikuwa Komarock.
How big a house?
Bed sitter.
Mm.
Yeah, I was in a bed sitter.
Mm. Rent ilikuwa mangapi?
Nilikuwa nalipa 6,000, so 5.
Na niko sure ilikuwa ni shida kuiget.
Bro, unajua sasa unasikia mtu ameenda kubuy dinga, salary ilikuanga 18,000 na uko na mjunior, alafu uko kwa keja 6,500.
Mm. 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 Mm.
It was, yeah, bro.
The math was not math.
Na hiyo, the math was not mathing. There was no time to relax, bro.
Yeah.
Every 100 shillings counts.
Mm.
Every 50 bob, yani hakuna do unaweza acha, yani kibizi yani.
Mm. Mm. Na hii I guess ni around 2009 ama 2008.
Bro, hata mi hata sikumbuki, bro. Labda tuangalie.
Yeah, because
But huko tu hizo nilikuwa huko siku gani, bro? Hapo tu 2010 hapo 2009 hapo. Yeah.
Juu mtoi, sumesa mtoi iko form 1 saizi.
Math, bro, hapo kwa math kidogo labda tupige hesabu ya dinga.
Yeah.
Hizo zingine kidogo. Zinaweza nipiga chenga hapa.
Yeah.
Sikumbuki, bro. Huko tu ma 2010 huko yani.
Na understand, I understand, I understand. So hii time sasa, ni time gani sasa ndio ukapata job sasa ya kayad sasa ya kuuza mandai?
It was 20, yeah, I think actually hiyo mambo yote ilikuwa ma 2009, 2010.
Mm.
2011, 2012 nimerudi street.
Mm.
Na broke, na broke, na broke. Rada ni chafu, bro.
Mm.
Kwanza kuna time, hiyo time ya kubroke.
Mm.
Kwanza nakumbuka nikiuza hiyo dinga actually. Tuliuza hiyo dinga juu tulikuwa tumeamua tunataka kufungua kapub.
Mm. Yeah. Oh, okay. Mm.
Na mdem. Yeye alikuwa anafanyanga job hiyo time, I think it was Ministry of Housing or something.
Mm. Mm.
So tukadecide tufungue club hivi.
Mm.
Tujaribu kuset. Nimeuza dinga, nimeuza vitu zangu za hao nini.
Mm.
So literally nilikuwa na stay kwa hiyo pub huko nyuma.
Mm.
Ma certificate zangu manini nikapatianga boy wangu anieke.
Mm.
Alizitupa. Ati zina hiyo briefcase inaweza mletea manyoka kejani kwake. That was the explanation he gave me actually.
Eh. Eh. Hiyo ni gani hiyo sasa?
My G, I'm telling you, we have seen things out here, bro.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe snake ni yeye.
So sasa hiyo time
Yeah. Mm.
nime Hiyo bar tumejaribu, bro, nimeenda nimechukua loan pale, jaribu kuset nini, vitu zimekataa yani. I lost the club, mdem, mniaju. I had to start from scratch again. Nakumbuka hiyo siku.
And lost.
Kwanza hiyo siku nililala pale roundabout ya hapo railways, hapo kulikuwa na kiti hapo. That's where I slept that day. Nikianza life tena. That was in 20 what, 2012 or 20, around 20, yeah, 2011, 2012 hapo.
'Cause alafu pia hiyo ni time nikuwa umelose pia ndae, 'cause yeah, najuaga hiyo feeling where you sell na mostly naonaga inaga kismat jo.
Si niliuza ndio tufungue club.
Mi niliuzaga ndai yangu, sijui nianze ilienda tu hivo jo. Siuze gari kwanza unapenda. I've come to
Lakini another perspective is eri chuma yako ndio ikutoe kwa shimo, bro.
Yeah.
Usiibe, usikule fraud. Na tafadhali, tafadhali usichukue loan na hiyo gari.
Yeah.
Usijaribu. Bro, uza, you try and invest elsewhere. But at least all that time that you are trying to put that biashara together, you actually have a clear picture of why whatever you're trying to do will fail. You get? As compared to umechukua hiyo dinga, umeenda umechukua loan, uende ujaribu hiyo biz, biz imekataa, do haikutosha, umeshindwa kulipa hiyo loan, wale wasee wanakujia dinga. So you have pressure mara mbili, ya auctioneer na biz unatry kuweka inadunda. Even if your biz failed, you have a clear picture of what went wrong, so that when you try it again, you will not do the same mistakes. Ulijaribu lakini maauctioneer walikuja wakakubeba plus na dinga. Do you even have time to analyze or see? Because pressure ndio ilikumada na you can't even move forward, bro. So depression ina kick in, mabeste wanakuondokea. Yani, na sasa if you don't have the will, hiyo nini ya kusimama, bro.
Yeah.
Jamaa aliingia alcoholism, mwingine alijinyonga, mwingine alifanya nini. But because again, talking about it, unaongelesha beste, wafikia ni beste yako, na kumbe alikuwa tu beste yako kujanga kuset na wewe. So akishasikia wewe, yani mambo yako rada ni chafu, ashakuwa BBC, bro.
Yeah.
Hiyo ndio anapeleka panganga huko. Ah, huyu jamaa aliishaga, huyu jamaa alifanya sijui nini. Una get? Ndio hivyo.
Oh, okay. So unasema kuna hii night sasa uko kwa streets, eh? Like umelala kwa nini?
Yeah.
So after how long did you start seeing like light at the end of the tunnel? Nini ili happen? 'Cause kuna ile kitu happenigi.
Nilitoka hapo, nakumbuka nilitoka hapo nikaenda juu nilikuwa na mashimo tao, yani za wase wa mashylock na nini. Nilipeleka simu yangu hapo kwa one of those guys, akanipatia loan ya 2,000. Nikapanda basi hadi kwa sister yangu. Then I started life. I went to Mombasa, stayed in my sister's place for like what, 2 or about 4 months hivi.
Oh, okay. Yeah, okay.
4 months. Yani, as in literally you are starting from scratch with absolutely nothing. Yeah.
Okay. So from coast, 'cause natry kuona place sasa now you find
So, yeah. Yeah. So ndo hiyo inakam. Sasa kutoka Mombasa nikapatiwa, my sister alinipea tena kamera. It was a smart camera hizo time hapo. Nikakuja nayo na hii nikaiuza. Akaniambia hakuwa na doa hata yeye. Akaniambia, "This is what I have.
Yeah.
I was given as a gift, but if you can sell it, because you know how to sell things, you go and fend for yourself." So nikachukua kamera nikakuja nayo Nairobi, nikaiuza around 13,000.
Okay.
Kuuza 13,000, nikachukua tena bed sitter ya 45 hapo tuko Komarock bado, na hapo ndio tena nikaanzia life.
13K umechukua keja ya 4500, you basically deposit 1 month ama 2 months?
Mchukua keja ya 4500, ilikuwa nililipa hiyo 9,000.
Yeah.
Paid 9000, I remember.
Kabaki na 4,000.
Nikabaki na 4,000, nikaenda pale hivo Cooperative hapo junction ya Coop Kayole, nikabuy mattress ya 2500. Sasa kuna boy wangu anaitwa Kush, Oji Kush 280. Alikuwa right man wangu mbaya sana hiyo time tulikuwa tunapiganga job hiyo ya transcribing na yeye.
Yeah.
Nikamhala nikamwambia, "Bro, nimerudi nai na ndio nimeanza life." Kush alienda kwa workshop ya buda yake akanichukulia bed.
Akaniambia, "Buda, nimekuchukulia bed hapa, anza nayo life." Akaniletea bed. Niko nayo hadi leo.
Mm.
Akaniset hapo, na hapo ndio nilianzianga life tena. Then from there nika na this other guy of mine we used to rap with back in the days, because you know nilikuwa na rappingi gospel kitambo.
Yeah,
So kuna majamaa tulikuwa na rappingi nao anaitwa Mr. Tash. Tash amefungua studio tao. Ni aje bro, uko wapi? Hii studio kama unaweza kama kufanya job hapa hivi, si ukam basi ndio tuanze kupiga shughuli. Hapo sawa bro. So mi tao hivo tukacheki studio hapo hivo Mfangano Street, tukaset mdogo mdogo tu, unajua unapiga recording moja, unakula thao zako moja, thao mbili. Alafu kutoka hapo sasa tena ndio tao tena nimeanza kurudi rudi kidogo, unajua nimerudi sasa ile mboka ya kwanza manze ya kuset tu, yani what do you selling nini. So hiyo time ndio sasa the actual brand ya BlackBerry ikaanza. Juu sasa nikaset nasema sasa nataka tu kuuza BlackBerry.
Mm.
The reason being was because you know back then you could not sell a stolen BlackBerry.
Yeah.
Juu zilikuwanga na hizo ma BBM na nini.
Oh.
Mm.
Yeah, nakumbuka kitu kaa hiyo.
So you have to be very strict in whatever phone that comes your way. I built a brand for myself because now from my Facebook profile, guys knew that there's this guy selling second-hand Blackberries, reasonable price. Na niliuzia wasee wengi sana. Hapo ndio nilianzia sasa.
Mm.
Oh. Because nakumbuka nilikuwa na ka BlackBerry fulani. Kagona
Hizo
Oh,
ziko na physical buttons.
hiyo exactly hiyo hiyo.
I think nili inherit, eh?
Yeah.
Yeah.
Oh, sikumbukagi hata kule ilienda.
Yeah.
Memory yangu aga mbaya sana.
Yeah.
But sasa hii time life ilikam ikakuwa tough kiasi. Hii time umeuza ndai, busy kanini, unasema uli lose like your family, eh?
Kila kitu bro.
Like they moved out ama what happened?
Ndio usikie stories utaelewa. It is yani unajua ukisikia hapa Nairobi as a man, kama huwezi provide, hata kama anakupenda kiasi gani, wewe jua tu ako karibu kutoka.
Yeah, nishasikia, nataka tukusikia, unajua a podcast version na kuaga mitia. Yeah.
Hakuna mdem atakaa bro.
Shakupe warning letter.
Yo, that's just the unfortunate part of being a man.
Yeah.
Mm.
Lakini bro, if you cannot provide or put something on the table, even she's with you sahi, haha bro, anaondokea very soon bana, ataenda yani.
Yeah. Nah,
That's the harsh reality.
yeah.
Mm.
So when I say I started from scratch, it's everybody left, like is everybody vamoosed literally. Toi, nini. So nobody wants to associate with a poor person.
Yeah.
Yeah, so dogo na hivyo ndio ilikuwa bro, only to unarudi unapatanga gava ilishachenchiwa yani bro.
Yeah.
You know, unaweza kufa roho huko ndani, una kitu, umeuza madinga, you are a laughing stock kwa estate.
Mm.
Alafu tena unapata serikali pia ile side bro, unaweza dedi manze.
Because eBiz amko ameanza naye? Si mko ameanza naye? eBiz ilifail.
Aliachiwa. It's like, just take it, man.
Yeah, okay.
Then just let it go like that. I don't feel like I really want to get into the nitty-gritties. Those who know, they know.
Yeah.
Mm.
Yeah.
You get, but sitaki kuanza kukaa tena, hey, kumbe this is the truth, kumbe hivi ndio kulikuwa, una get. So you just let it slide.
Yeah.
I literally left everything because it was a matter of now let us do a percentage of if you're going, sisi tunabaki na hii, sisi tuna, wewe unaenda na say just chukueni everything. In fact, when I say I slept up on railways, bro, it's because I had peace for the first time in a very long time.
Yeah.
Ah, bro, chukueni.
Mm.
Staki tena. Mi acha sasa nianze tu tena. Nikalala hapo bro vizuri sana. Yeah, because yani kukasikia ndo hiyo yani.
Mm. Mm. You're waiting for a soul train, eh?
Okay.
Bro.
Mm.
So unauza hizi blackberries, ulika koma how long before now you felt like now I can move to?
Mimi bro, hata hiyo Komarock hata nimetoka tu juzi yani.
Yeah, okay.
Where I pale hii mambo yote ilikuwa inafanyikia, Ilikuwa phase 4 Acacia Court. No, hii mambo yote ikifanyika nilikuwa phase 3. Phase 3, phase 3. No, ilikuwa Acacia Court.
Yeah.
One Acacia Court kwa one bedroom. Nikitoka Acacia Court nikaingia another house in Acacia Court. Ndio nipige maisha tena nianze from scratch. Nikarudi tu hapo Koma phase 3 kwa bed sitter. Yeah, so wasa wanakuona umerudi,
Yeah, but ume downgrade.
Ume downgrade, hauna ndinga, hauna nini yani. So alishaga. Hauna hata mabeste, bro. Hapo ndio unaanzia tu tena. So for me yani kama ni ilinipigia hapo hapo ndio tunaanzia. Wacha wacheke wacheke. Unaget?
Yeah.
So nilianzia tu hapo tena tu yani tu unajua tu msee akikuridicule, msee akikuridicule, msee akikuridicule. So the next thing ni kijana ameanza kuset nini. From Komarock to Kangundo Road is just like a distance, yeah?
Yeah.
So hapo Kangundo Road ndio nilianza sasa kuuzia tena magari sasa.
Oh, okay.
Umeget? Umeshikanisha sasa the sequence of events. So from Mombasa nimekuja nimeingia bedsitter. Kwanza nilirudi tao siku mbili tatu nikipiga I was doing gospel then. And then kutoka hapo nimeanza kuuza ma BlackBerry tao, hizo stuff nini nini.
Gospel mko mnaduna Hope Kid ama mko mnaduna?
Hao wote ni vijana wangu.
Yeah.
Literally nilienda kwa wazazi wao nikawaambia watu wanaweza imba, wao ni kuacha waimbe.
Yeah.
Yeah, so hiyo ndo ilikuwa time, you get?
Yeah.
So coming to town, I'm doing gospel. Niko kwa studio kidogo pale nikipiga hizo 1 2 1 2. Nimepigiwa simu siku moja nikaambiwa ni aje bro, kuna decks zinauzwa hapa. Sio ni mi ni msanii, they know me as an artist kama broker. Kuna decks zinauzwa hapa hivi. Mimi mbio mbaya, decks nimeona ziko fiti. Hizi decks, so what is the story behind the decks? Zilikuwa za pilot fulani na ametoka Kenya ndio ameleta tuuze. Wewe tafuta mteja. Sawa. Phone napigia ma DJ, ni aje kuna decks ziko tao zinauzwa nini, kuna decks ziko tao zinauzwa. So nikapigia boy wangu anaitwa Steps. Steps, ni aje kuna decks ziko tao zinauzwa hapa, sikuja ucheki kama unaweza buy. Steps amekaa ameangalia decks ziko fiti. Sasa deck moja haina, ilikuwa haina ile kapini ya kuscratch.
Yeah.
So he's like, so wacha tupige masimu tujue bei ya kupini ya kuscratch ni pesa ngapi. Mbia sawa, wewe nyi find out, alafu mimi nimerudi studio, nyinyi mkiwa ready kubuy si mtanishow. Bro, kumbe decks zilikuwa zimekulwa za DJ Celeb. Sasa Steps ametoka, ameenda amepigia DJ Sadiq. Sadiq, ni aje? There is some decks zinauzwa tao. Tumepelekwa na Span tumecheki. Sasa but haina sindano. So hizi sindano zobaiwa wapi? Bro, hiyo sindano inauliziwa iko kwa mfuko ya Sadiq. Sadiq alikuwa amehire decks kwa Celeb, akazirudisha home, akasahau kupeana hiyo ka needle ya kuscratch. So he still has it in his pocket. So Sadiq hears this thing, he's like, no, your deck haina sindano. Wait, wait, where? Wapi? Shop fulani tao nini nini. I say, okay. Haya. Sasa Sadiq amepigia Steps. Celeb ni aje? Kuna vitu zinauzwa mahali fulani fulani nini. Celeb mbio mbaya na ma DCI. Bra, ba, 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 ba. Shop imebumburushwa huko. Lamaz ni aje? Poa. Kuna deck kuna shop iko tu hapo tao ina boy wangu ako nazo. Tuko hapa. I'm like, what the hell? Sasa bro, unajua ndo maisha umeanza tena, eh?
Yeah.
Nashikanisha 1 plus 1 plus 1, nashindwa hii nini inaendelea hapa. Bro, kitu ya kwanza bro, unajua ngori ya ukangi. Mimi gari ya kwanza niliona ni gari ya kwenda Limuru. Hapo chini si niko Mfangano. Stage ya Koja bro. Mi gari nimeona ni ya kwenda Limuru. Sharp missing. Because I'm confused. I don't understand what's happening here. You get? So mwenye shop akona float. Mi ni broker.
Shambia hao makarao ni aje, mimi nawapea ile ndo nawapea nyinyi mseme aje, ni Spana ameleta vitu zinauzwa kwa hii shop.
Mm. Yeah.
Na ndio unaona sasa nakwambia, if you're doing business with integrity is very important, because I've sold so many things to so many Blackberries and every wasanii nini.
Mm. Yeah, yeah.
So guys start hearing this story, they're like, hapana, huyu mjamaa anakuanga broker.
Mm.
Kazi yake ni kuitiwa mali kama ni safi, anatafuta mteja, you get.
Mm. Anau.
Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
So guys now get to understand the whole history yote. Mimi niko Limuru bro, nimechukua keja single room
Mm.
na nikachukua, nimeweka curtain na iko na mattress, nimelipa 3,000.
Mm. Mm.
Naambia si hata nakaa tu mwezi moja, si hakuna deposit.
Mm. Mm.
Siku mbili tatu, simu kwanza nimeipatiana tao, nimebaki na sim card nimeipasua, yani nimeenda nishachukua, nisha register line nyingine Limuru.
Mm. Mm.
Sasa nataka kusikia story, sasa napiga simu tao nijue nini inaendelea.
Mm.
Bro, hivi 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 hivi.
Mm.
Nikapigia jamaa wangu nikamuuliza, bro, yani unaweza kuniitia mali, unajua mmechukulia mtu huku na mniambie ni ukweli na niuzie tena the same same people, how does that even make sense?
Mm. Mm. Mm.
Bro, nini nini nini. Mimi kwanza nimeondokea kwanza nisikie vile kunaenda huko nini.
Mm. Mm.
So guys get the truth nini, celeb gets his decks back, that guy is charged, unajua, and then life starts again.
Mm.
Hapo sasa ndo nilichoka na kuingia tao.
Yeah.
And also that's the point I quit gospel music,
Mm.
Mhm.
because hiyo time ina happen even you expect now the people that, you know, wale brothers unakaa nao wakushikilie, hata hao ndio kwanza wanachoma zaidi bro.
Mm.
Mm.
So I say, what the hell is it I'm doing here? I felt like I don't belong here, because kama if it's a relationship with God, wacha mimi na yeye kivyetu.
Mm. Mm.
Lakini na nikaondokea hivyo, niliondokea. And I actually stopped going to town.
Mm.
Nikaingia, kaambia watu sasa mimi ninacha niuze tu gari zangu, because once in a while, unajua mostly una broke hizi vitu ndogo ndogo and stuff.
Mm. Mm.
Lakini sasa gari you've not taken it as your first, unajua.
Mm.
Sasa nikaanza hapo sasa Kangundo Road.
Mm.
Simple, naingia kwa showroom. Hiyo time kulikuwa ni Google Trader.
Yeah.
Mm.
Google Trader unapiga picha, unapost kwa Google Trader, unangojea mteja. So kuna mashowroom zilikuwa zinakubali uingie upige picha, lakini kuna zingine ulikuwa unafukuzangwa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Unapiga tu picha unapost, unapiga picha unapost. Hiyo time nilikuwa na kademu kangu kampya sasa.
Mm. Mm.
Nikageti tumeanza maisha, so mimi na broke tu, mimi na broke.
Yeah.
Niliuza gari kama tatu hivi, nikaget commission ya 50,000.
Yeah.
Nikapatia huyo mdem, nikamwambia huyo mdem shika hii do. Hata sikuwa na account.
Mm.
Nikamwambia huyo mdem hii do hadi ile siku nakufa, hii do itairudi 49,000.
Mm.
I remember it was on a Tuesday evening, I told her, shika hii pesa. This money is never going to go back to 49,000. Kwa maisha yangu sitaisota tena.
Mm. Mm.
Rudi kwa ground. Advertise, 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 advertise. Now this particular showroom, now it was called Flex Motors.
Mm.
Kulikuwa na boy hapa anaitwa Saimo. Saimo ndio alikuwa akinionanga anafurahi sana. Hey, bro ni aje kam?
Yeah, yeah.
Napiga picha na set, napiga picha na set, napiga picha na set.
Mm.
Fup. Na tuka develop relationship, ndio akanichukua akaniweka hapo.
Mm.
Na hapo ndio sasa now the actual being a car guy ikaanzanga ikisonga.
Mm.
Mm.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, ndio ikafika. So hii time yote niyo hauna like your own car yard and pia huko na work physical, ulikuwa tu online, eh?
Online too.
Yeah.
Yeah.
So ni at what point do you start working like at a place physically?
No, you see now, the guy from Flex World is the same guy who took me in at Flex.
Mm. Oh, okay.
So akakubali, unakuja unachill naye hapo siku moja, unachill naye siku mbili, unachill naye siku tatu hivi.
Mm. Mm.
Alafu ikakuwa sasa ni kama anakuja on a regular basis.
Mm.
To a point whereby now if someone is selling a car and he wants me to sell for them, I actually bring it to Flex Motors.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Mm.
So 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndio bado nilikuwa Flex.
Bado ulikuwa Flex bado? Mm.
So what guys usually don't know is that Flex, I never owned Flex.
Mm.
Flex, I was actually employed by someone and I took ownership like it was mine, and because someone just entrusts you with a showroom to run, and a lot of things also happened for me now to even having taken it and running it as my own showroom.
Mm. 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 Mm.
Yeah. 2012, 2013, hapo ndio budangu alidie, just before I got into Flex.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Na vile budangu alidie, hakuna hata best yangu mmoja alikuja home kwetu.
Mm. Mm. Mm.
You understand?
Mm.
Not a single friend. Hata hapo Mfangano ndio naweza sema kuna watu wawili watatu walinichangia.
Yeah.
Na again, that also nilifanya mostly nikaacha kwenda tao.
Mm.
So nikaingia tu Kangundo Road. I am a person who tends to give a lot.
Yeah.
So, and mostly I hardly get back.
Mm.
And that is something with being the firstborn or vijana wakubwa kwa familia, you understand?
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio inakuanga life. So lazima pia understand that most of the time you'll have to go out there and get for yourself.
Mm.
So if in environments where I feel like I'm not getting appreciated or people just take you for granted, me, I don't thrive in such environments, bro.
Mm.
Natakanga niondoke, ni set pale niko na peace of mind, and also staki watu wakiniona wanaonekana ni competition.
Yeah.
I don't have time to sit around. I'm always niko busy yani. So if my being busy you interpret as na compete na wewe, una bo we toka hapa yani.
Mm. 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 Mm.
Yeah. So Flex nikaingia na post na post, nikipata nauza, nikipata nauza. Kuna majamaa wako hapo wako lazy, una get, ah, huyu jamaa ana post nini hapa nini, ah, hizi mtu wa picha nini.
Mm.
So ikahappen nao kuna time walikuwa wamepiga fraud, wakauza car hire.
Mm.
They didn't do their background check properly, so majamaa wakarambwa.
Mm.
Sasa mdosi wa Flex, nimeingia hapo asubuhi, nimeingia hivi, mzae pia ameingia, hakuna mtu, wamehepa wote.
Mm.
Wewe si ndio ule jamaa wa picha? Niambia, "Eh, ndo mimi."
Mm.
Unaweza run showroom? Naambia, "Eh, naweza." Na akatoka na akaenda, na hivyo ndo niliachia nguo showroom.
Mm.
Oh. Mm.
You get?
Mm.
So his name is Mr. Mutisya.
Mm.
Ni mtu mmoja, he's a one in a million guy, because he just came in and he will give you the will to do whatever it is you want to do.
Mm.
Hata kusumbua, he will not ask you questions and stuff. Ni wewe ufanye kazi. So from 2013, 14 hapo, kila mtu amekula kona, mi nimeingia showroom one month.
Mm.
So mi ndio mtu wa kuuza, mi ndio mtu wa kuosha,
Mm.
Mm.
unaget? Sasa hapo ndio nikakuwa mtu hands on sana, nini nini.
Mm. Mm.
Then brought in one guy from his ushago, akaanza kunisaidia kuosha madinga.
Mm.
Na hii time yote kiwanja ni yake, so technically we are not paying rent and I'm not being paid salary.
Mm. Yeah. Mm.
Ni mi nijitafutie.
Yeah, 'cause lazima uuze. Mm.
From the whatever you get is you now split on percentage basis.
Mm. Mm.
Mtu haikuji kukuambia umeuza nini ama umeuza gari ngapi, lakini wewe tu bora umemsota.
Yeah.
From 2015 up to 2021, mzae hakuwahi kuja kuniuliza nimeuza gari ngapi.
Mm. Mm.
Lakini hiyo time yote hakuna siku mzae aliwahi kosa kupata do ya gari nimeuza.
Yeah.
Not a single one. Even if I sell 10 cars, I tell him, "Mr. Mutisya, this is the revenue we have from 10 cars."
Mm.
Ndio yake yote. Asikuwahi kula hata bob yake, hata bob.
Mm. Mm.
Piga mboka, anaweza ingia nimwambie, "Hii leo nimetengeneza 200,000, leo nimetengeneza 5000."
Mm. Mm.
But that is the truth. Skule haramu.
Mm.
Now I stay with Mutisya from 2015, hiyo time yote tumekamkam. Sasa vitu zimeanza kuwa line kidogo kidogo.
Mm.
2018, hii ameget 2018, 2019, 2019, the end of 2018, Mutisya ameget another hiyo place ingine hapa Upper Hill showroom.
Mm. Yeah.
Guy comes to my showroom huko chini Kangundo Road, ananiambia, "Span, twende hivi juu." I say, "Where are we going?" Si where twende. Tumekuja hivi juu, anapata kiwanja iko hapo showroom imefungua mlango. Tunaingia na yeye. Tukishaingia na yeye, anatoka nje ananipea keys. Ananiambia, "Sasa nimekutoa Eastlands sasa. Sasa uko hapa hill." Bro, hivyo tu, uko hapa hill sasa. Kijana ya Eastlands amepanda huku juu, sasa hewa ni tofauti, bro.
Upper class.
Sasa ndio mtaanza kusikia nimeanza kuongea ma English mingi hapa, mtashangaa ni aje. I say, "Ah, sawa, kaende basi." Anza kuset, bro, hapa hill hapo. Lamaz ametoka Kangundo Road, ingia hapa hill. All of a sudden sasa tena, by the way, you have a daughter.
Yeah, that happens. Yeah.
Ule mtoto wangu tena sasa amerudishwa kwa picture sasa. Kijana anafanya, anaendelea poa. I say, "Fine." Now what usually used to happen is mtoi nilikuwa nimefichiwagwa, lakini sister ya baby mama alikuwa ananichukulianga mtoi.
Anamleta.
"Lamaz, uko wapi? Kuja uone mtoto wako." Saa 6 usiku, bro, rap. Asubuhi saa one, whatever time. So for like 14 years or like, I don't think 12 or 11, 12 years, each year I could see my kid maybe once or twice. And I have pictures of all those years that I could actually see my kid. Mtu wangu sasa now recently venye sasa nimeweza kukuwa na time ya kuinteract na yeye, anaanza kumtolea maphotos yani. Like, I've always been apart because at some point she didn't even want to see me because she felt like I had neglected her. Na it didn't even, it was not my intention. It was just that life happened. So I'm chucking out these photos for her. I'm like, "Listen, you can't remember this, you're a little baby, and this and that and that and that." Anastuka yani. Something that was broken for over all those years took me less than 30 minutes to align because she felt something that she has never felt her entire life. You get that fatherly love, ile genuine, unconditional.
Yeah.
So kuna tuendelee.
Yeah.
Hizi ndio story tunataka kusikia, unajua, like,
Si tuko deep.
So
yeah, tuko deep, tuko deep, yeah.
then that is how I say she came back into my life. And in as much as things are not in a way that I would want them to be, I'm just happy I'm in a position to be there for her. And kama sasa saisi amefunga shule, nataka kumbuyia dinga. She's what? She's 14 or 15.
Yeah.
Sitaki kujua mimi. Mtu acha abaiwe dinga. Hiyo ni ya birthday yake. I need to make up for the lost time.
Yeah.
Hata aionagi, alafu next year buy wengine, alafu akifika 18 azichukue zote ni zake aende nazo. Because she deserves it. She's the reason and her sister why I actually do what I do. Yeah.
'Cause nikigo back to stories, kwa stories uko nasema we na budako amkuwa na relationship poa, eh?
Yeah.
So has that affected how now, like, the guilt ulikuwa na feel na daughter wako?
100%. And I usually tell this to guys out here, especially wale hawasikizani na wazazi wao.
Yeah.
Ile siku hata dedi ndo utasikia, yani utajua yani how you should have not been doing what you're doing right now. Even if your parent is wrong, even if it's your dad is on the wrong, or even if it's your mom who's on the wrong, you are the one on the wrong.
Yeah.
That's just the reality of life. And please, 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 please make peace with your parents. If you have the opportunity to, just make peace with your parents. And life will begin for you. Life will begin.
Conflict na buda iko inatoka from what?
It's just not understanding me being the elder brother, not understanding my role as being the elder brother, number one.
Yeah.
Number two is getting lost in so much responsibilities that and instead of actually focusing on trying to solve them out is putting blame on mzazi, you get? So I feel like in as much as it was not at that conflict that, I actually could have done better. I actually could have done better. And having understanding life in a different way right now, I just usually feel like I could have done better.
Wacha nitry kuangalia the family. Mko how many kids?
We're six.
You're six kids.
Yeah.
So six kids, weni second born?
I'm the second born. So there's my sister Mercy, then me, then I have another sister, and then Kali, and then another sister, then another sister.
But yeah.
Yeah. Tuko Mercy, mimi, Brenda, Kali, and then Toti, alafu Fefe.
Oh.
Yeah.
So four girls, two boys, eh?
Yeah.
Oh, okay. So kuna feel like the fact that you're the boy, there was pressure.
Yeah, exactly.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Alafu hii time yote maybe ulikuwa unatry usanii 'cause najua mabuda zetu wako wana understand usanii ni nini.
Alikuwa anaita hiyo kitu Raptors. Mimi unakuja kuimbia mimi Raptors ya nini hapa bwana? Go to school. Wewe, hey, belt pale safi. Hey, mzee alikuwa anataka kusikia hiyo kitu, bro.
Najua hauwezi blame like for what rap was at those days.
New, yeah. Yeah.
You can never blame your parent.
I mean, bro, umekuwa hapo, unajua time yetu art, we used to rap because we love rap, and money was not even at the driving force or anything.
Yeah.
Yani we were doing it out of joy, yani, and peace of mind, and because it is what sets your soul on fire.
Yeah.
It is very different from what is happening right now. Totally different angles and directions and vibe and everything. Yeah.
Yeah.
So yeah, hiyo time yani mzee hakuwa anataka kusikia ni mtu soma, ni usome na uache upuzi, hiyo ndio hivyo tu ndo iko yani.
Yeah.
That is what Mr. Omollo wanted, and that is what I guess that's why we are here. I mean, life happened. That's what I usually say.
Yeah.
Life happened. Yeah.
And saizi, how do you feel if there is life after death, is he proud of?
If where Mzai is old man, I'm pretty sure he's clapping for me. I finally understood what he was trying to put across, and it is whether it is for me or it is against me, I am the head of the table, and I should assume my responsibility as the same. Yeah, I have a legacy to protect and to build, and I have had to make a lot of sacrifices
Yeah.
for that name. And I say it is fine, it is well. Yeah. A lot of sacrifices.
Okay. Yeah.
If you understand, you understand. Yeah.
So saizi nimecheki like lately unaanza kurudi kwa rap.
Yeah. Yani sahi naona kila mtu ako ina, nilikuwa nimebeba watu wengi sana hapa nje. A lot of people. Na wale watu wote nimebeba naona ni kama wako in a position or they have, wanaona ni kama sahii wako pale wako kimaisha, they can fend for themselves. And now that everybody is okay, sasa pia mimi wacha nijienjoy yani, una get?
Yeah.
Yeah, I've been carrying too many people for a very long time, and it's not like I'm growing any younger, but it is also time that I also focus on myself.
Okay.
Yeah.
Okay.
So ndio hivyo yani, I'm here to just nice myself up.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu ina happen.
Na kwa hii passion ya Mandae nimechekiwe ni best ya BM kabisa.
Yeah.
There's always the BM versus Mercedes Benz conversation.
Yeah.
Kwako it's not even a conversation. Ama is it there? Because umechekiwe ni Like BM damu.
Benz si gari mbaya bro, lakini siku hizi after Axio, ukipatana na Axio, gari next ni Benz. Benz ziko kama mingi. Sasa huwezi pull up na Benz ati usitue mbogi.
Mm.
Ah, bwana, it's too regular bro. Huwezi stua mtu na Benz sahi. Mimi najua tu Benz moja ama mbili Nairobi zenye naweza sema natambua. C63 L2 ile ya Kihoji, big ups Brejin, and maybe one or two others. But mtu yote ana pull up na E240 sahi, W211.
Mm.
Kila mtu ako nayo bro. Hiyo Axio, Benzo, same WhatsApp group. Kama kila mtu ako nayo bro, ni kama
Bashir.
Sing that without mercy.
Mercedes Benz pale kama mtu as in jamu Probox, Benz bro, Axio, bro.
Yes. Yeah.
Ati mtu wa Axio hawezi toa kichwa hivi aangalia ati hii, kuna uda haiwezi. Ngumu.
Yeah. Na nini?
Yeah.
So hii passion ya kuzicollect ilikama up aje?
So the way I've vile mi hukua yani, mi najua mi ni ka CR7 yani, mi thrive under pressure.
Yeah.
Na sipendi rahisi kabisa kabisa, sipendi rahisi. So from 2012 up to 2021 mi ndo nilianzishanga Subaru Eastlands.
Yeah.
I'm the one who started the Subaru movement in Eastlands. Nikianzanga, nakumbuka nikiget Subaru yangu ya kwanza WRX KB, KB, KBQ. Kwa imepigwa mbele mbaya sana. Na ilikuwa na sticker imeandikwa Legends of the Underground. So nimeingia hivi, tumeichukua ili. Kaangalia, nikapost hiyo gari kwa group ya Legends pale Facebook. Hii sticker ni ya nani? So si hii gari nimebuy, so unaweza toa sticker. Buda, zile comments zilikuja kwa hiyo post zilikuwa comments karibu so 3. Yaani majamaa wananiambia nimenunua mawe, nimejiingiza mbaya.
Yeah.
Je, kwa nini makosa ni gani? Good luck with that. Oh, what have you done? Nini? Jamaa wananiambia nini yani? Nimechukua dinga, mpigwa paneli ya left hivi. Nikachukua hiyo Valence nikaibuy, nikaset, nikabuy engine, nilikuwa na kamake fulani kanaitwa Malombe. Tumewekelea engine bro, gari imeguruma bro, bro, hey, okay. Nimeipiga rangi, nimeweka picha ya before and after. 300 comments ikakuwa sasa ni 50 comments. Congratulations bro, lakini we utaiuzia nani? Kaambia ite mwenyewe atakaa mtu. Bro, I bought that car for 240,000. I'd spent about 120,000. I sold the car for 700,000.
Oh, basically doubled it. Eh?
Mm. Mm.
Asa hao ma commentators, keyboard warriors.
Mm. Mm.
Keyboard warriors, nimeweka picha hapo, nimeandika sold. Bro, hata hakuna hata comment hata mmoja. Kila mtu ameangalia ile side ingine. Sasa kaenda nikachukua tena ingine, na hivyo ndio Subaru nikaanzanga tu mdogo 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 mdogo, ikaitwa hashtag was Subaru Blood.
Yeah.
Tunaenda na set ya kwanza, nika set ya pili, nika set ya tatu. Na unajua sasa, unakumbuka niliingia showroom kama hata sina kitu.
Yeah.
So nimeuzauza ndio nikabuy Subaru yangu ya kwanza. Mzae tukiwa tu hapo Mtisia, nikamwambia, hey, hii Subaru mimi naona ni kama imekubali. Mimi naona ni kama ndaanza kufanya Subaru peke yake. Sasa uko sure na hiyo atanunua? Nikamwambia atanunua tu. Wewe acha tu set. Nika Subaru ya kwanza, ya pili, ya tatu. Showroom ikatani ikakuwa ni Subaru tu. Hapo ndio pale sasa brand ya King of Boost ilitokanga.
Yeah.
Kuna set mbaya.
Oh.
KOB akatokea hapo hivyo. Subaru Blood hashtag King of Booster hashtag. Nimeset, nimeset, nimeset. Kidogo kidogo nikasettingi B4 moja kali sana kwa Legacy.
Mm.
Nimeshaipiga hivi color green safi, nataka kuiuza. Ikakuwa ndio bado sasa ndio Kibronjes ameanza muziki. Ni kama ameanza kuweka miguu hapa na pale nini. Alikuwa pia ameanza kuchanga changa, alikuwa amechanga kama 80,000.
Yeah.
Kwa amenipeaga. Kaangalia hii gari vizuri.
Nikitaka kwenda kuipost, sema hii gari wacha nipatie kibronjes. Nikaichukua, nikaita boy wangu anaitwa Oscar, ikadrive ikapelekwa mpaka kwa mother. Uko wapi? Kuja. Nimeficha na hapo kwa kona. Nimekula hapo kwa mother machapo nini nini, sasa nataka kwenda home. Nikamwambia mama kuja. Patia mother key. Nikamwambia mama shika hii key. Hii key ni hii. Tukaenda nje na mother, nikamwambia hii key ni ya hii gari. Na hii gari nipatia Jones. Hapo ndio nilimpatia dinga yake ya kwanza. Bro, hapo mother aliomba, yani nini bronjes huko unamuona sura karibu kumwaga machozi. Ambia wewe set sasa. Hapo that is where now you walitoanga ile open doors. Because you will see that car on that music video. Ukiangalia vizuri utaiona hapo. That's where I gave him his first car. And ikakuwa tuna setigi sasa tu masubenje subenje. Nikatoka hapo nikampatia ya ingine WRX moja noma sana, nilikuwa nimebuy kwa boy wangu. Acha niku upgrade nikupatie hii. Nikapatia jamaa kimanual. Hiki kiadhe vile ni kikubwa hata kiwezi endesha manual bro. Alilemewa mbaya sana. Tukaichukua. Though when I took it, we sold it and now I gave him the Subaru. It was a Forester SG5. Kiendaga hivyo. So mi pande yangu nilikuwa na Legacy, nikakuwa na Forester, nikakuwa na Impreza, yani nikakuwa na Subaru zote zenye ziko kwa hii dunia.
Yeah.
Hiyo 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2021 nilikuwa tu king of boost. And by the way, I'm the only undisputed king in Nairobi.
Yeah.
Utaisikia king of boost mwingine bro. Hiyo ni title hapa, hiyo number one, only undisputed king. Wengine watu ni debatable. You understand? So yangu nakwambia we've done things that have not been done in this world before. Ni vile tutaka kubonga. Started the whole Subaru shit in Eastlands. So sahi now time ya corona is when I did the crossover to BMW. Now what guys don't know is hii time yote nimekuwa nikidilingi Subenje, kwa hao nilikuwa na BMW. I still have an E36. Hiyo ndio baby mama alikuwa akitumiaga ku yake, ilikuwa yake nilikuwa nimemchukuliaga. So for 10 years plus I've been having an E36. So having felt that I have done everything, nili race, nilifanya, sikuwa ishinda lakini pia sikuwa ikuwa number last.
Yeah.
So having done all that, yani morali kaniishaga tu. So that's when I now switched to BMWs.
Yeah.
BMWs cassette. Na hiyo time hata hiyo yenye ilikuwa home hata sikuichukua, ilibakingi tu home. I started again from scratch. If you go to Facebook, there's a post I put up. I said I want E36, the classic one, and then I said I want 10. Si one ama mbili, I say I want 10. Now I put that, oh, mtu anza kushinda, huyu jamaa anatuambia nini yani? Hey, that's a joke. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Now I start making noise with BMWs, yeah. Na si hata ati mpya, yani classic. And the whole country starts buying BMWs.
Yeah.
Literally. Mawasanii bima, nani bima, ma DJ bima, KOB bima. Hadi majamaa huko kisirisiri wameenda wamebuy ma BMW, lakini msiambie Span, msiambie KOB, msiambie KOB. It's like literally became a whole movement. And now Mombasa, wapi, hey bro, kuna jamaa fulani pale ana set BMW sana. Ndo mimi. And it's simply because it's something that I say my whole journey with the Subaru was that, but me, I was just destined for BMWs.
Yeah.
So the reason why it now na inakani kama I make it look easy is simply because I'm living my dream, yani, unaget? It is what sets my soul on fire, and that's why it becomes so, it looks rather effortless for me.
Yeah.
Yeah.
Na hii accident ya BM ili happen wapi?